Haya mambo ni mazito mpaka naogopa kuyaongea. Hebu naombeni kwanza ninywe maji nikae sawa. Jamani, nilikuwa na kunywa maji kwanza nikae sawa nipate nguvu ya kuyaongea ya mambo, lakini hatujajua kama ni ya kweli au basi tu ni tuhuma ambazo hazina ukweli ndani yake. Ila mtu ambaye ameongea ya maneno anadai kwamba video anazo na Queen Darleen akibisha basi mambo yanaweza kwenda mjini yote yakawa hadharani. Kuna tuhuma zinamkabili msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya Wasafi. Yeye amekuwa akijiita First Lady wa record label ya Wasafi na si mwingine, anamzungumzia Queen Darleen. Anadai kwamba no, sio yeye anadai, kumradhi, mtu ambaye ametoa tuhuma hizo ni Masha Love. Hii ni baada ya kukorofishana. Anadai kwamba Queen Darleen alikuwa anaenda kwa waganga kwa ajili ya kupiga ndele kule ili ZUCHU msanii mwenzake wa record label ya Wasafi asifanikiwe au asitoboe kimuziki. Du. Hizi ni tuhuma nzito kweli kweli. Hayo yote yameibuliwa kwenye kipindi cha ICU kinachostiwa na Maimartha Jesse, Kamanda Mzee Mkavu, Kwisa huyu pamoja na Juma Lokole. Masha Love kupitia kipindi hicho alifunguka mambo mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo amefunguka ni haya mambo ya Queen Darleen pamoja na ZUCHU. So kuna hali ya sintofahamu right now kati ya ZUCHU pamoja na Queen Darleen, lakini ukitazama kwa juu juu utaona kila kitu kiko fresh, kumbe ndani mambo ndio yalivyo. Inadaiwa hivyo kwamba ndio yalivyo hivyo kwamba Queen Darleen alikuwa hataki ZUCHU atoboe na vitu vingine kama hivyo. Tunasubiria tusikilize upande wa Queen Darleen pia utakuwa na yapi ya kusema, lakini kwa mujibu wa taarifa hiyo inadai kwamba Queen Darleen alituma mpaka watu wampige Masha Love baada ya kukorofishana kwao. Mambo ni mazito, tena ni mazito kweli kweli. Msikilize hapa Masha Love akifunguka japo kwa ufupi sana.
Nikamwambia mimi Darleen mimi msichana kazima gari. Alikuwa tunaenda kwa mganga na ZUCHU. Akatae.
Wewe.
Akachinja mbuzi. Na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu. Na akachukua majina yale. Mwanzo ZUCHU alikuwa kutambulisha kipindi kile. Yaani akagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi. Darleen akawa analia anaruka.
Wewe.
Wallahi, wewe unarekodi eh?
Mlikuwa mnaenda naye?
Hakurekodi wasesi.
Haya mambo ni mazito, ndio maana nimewambia kwamba mpaka naogopa mimi mwenyewe. Lakini hizi taarifa bado hazijawa confirmed. Tunasubiria tuone upande wa pili pia utakuwa na yapi ya kusema upande wa Queen Darleen. Lakini taarifa ndo ziko hivyo. Nadaiwa kwamba Queen Darleen na ZUCHU, I mean Queen Darleen halikuwa hataki kabisa kuona mafanikio ya ZUCHU, japo mpaka sasa bado hatujathibitisha taarifa hizo. Tunasubiria upande wa pili utakuwa na yapi ya kusema au vithibitisho ambavyo Masha Love anadai kwamba yuko navyo vinavyomuonyesha Queen Darleen akienda huko kwa wataalam wa upande huo, sio wataalamu wa mambo jamani, au ni wataalamu ambao ni waganga, kupiga hizo ndele ili ZUCHU asitoboe au asifanikiwe kimuziki. Lakini ZUCHU ndo hivyo tena, tunaweza kusema ndo msanii wa WCB wa kike ambaye ana mafanikio makubwa kuliko msanii mwingine yoyote yule ndani ya record label ya Wasafi kuliko Queen Darleen. Kujaribu kuangalia even subscribers kwenye mtandao wa YouTube, Queen Darleen ana muda mrefu sana pale, lakini up to now huwezi amini ana subscribers 219K sawa na 219,000 peke yake. Kujaribu kuangalia ZUCHU ana 1.15. ZUCHU amechukua tuzo nyingi hapa katikati, I mean tuzo moja International Award, lakini Queen Darleen ndo hivyo tena. So mafanikio ya Queen Darleen pale Wasafi yanaonekana kuwa dhoofu hali ukilinganisha na ZUCHU. ZUCHU ana muda mfupi sana, na muda wa mwaka mmoja tu hivi na miezi kadhaa, lakini mafanikio yake pale Wasafi yamemshangaza kila mtu. Hizi ni tuhuma nzito sana kwa upande wa Queen Darleen. Tunasubiria tuone mambo yataendaje baada ya tuhuma hizi. Masha Love anadai kwamba walikuwa wanaenda wote huko na walikuwa wanachinja hivyo viumbe ambavyo sidhani kama ni sahihi kuvisema hapa. Msikiliza vizuri, Masha Love amesema kila kitu hapo. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, wao wana maoni gani kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zinamkabili Queen Darleen right now, za kwenda kwa wataalam wa jadi hao kupiga ndele ili ZUCHU asifanikiwe au asitoboe kimuziki. Naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu. Nianze na huyu anaitwa nani huyu? Anasema kwamba ndio maana mimi nikitakaga kwenda kwa hao watu wataalam basi naendaga peke yangu kuepuka shida kama hizi. Anaitwa Shedi anasema kwamba hivi kimeumana kwa Kiingereza wanahitaji. Jamani, kimeumana kwa Kiingereza wanahitaji. It has been bited. Kuna mtu amemreply hapo Shebi kwa kumwambia kwamba kimeumana kwa Kiingereza ndo hiyo. Anaitwa Cox Dawa Yao anasema kwamba afu kesho kutwa utasikia Queen Darleen katoa nyimbo na Yondo Sister Ni kiki jamani, ngoja muone. Anaitwa MC Mboneke anasema kwamba bosi imefika ila ya kutolea sasa, au mimi naitoaje hii? Anaitwa Bena wa Mutu anasema kwamba mashoga wa mjini, ha ha ha, mkigombana mnanikana uchi. Anaitwa Mama Lao anasema kwamba mbona naona picha ya ZUCHU hapo, au ndio alitumwa akapigane? Huyu hajaelewa kitu ambacho kimetokea hapo jamani. Hizo ni tuhuma za Queen Darleen kudaiwa, sio kwamba ni taarifa ambazo zimethibitishwa. Anadaiwa kwenda kwa mganga au kwenda kwa wataalamu wa jadi kupiga ndele ili ZUCHU asitoboe kimuziki, lakini mbona ametoboa? Au ZUCHU naye mambo yake sio haba upande huo, we don't know. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba niliangalia jana lakini Masha anaonekana hajiamini. Anaitwa Lili nani huyu? Anasema kwamba siamini kiumbe yoyote ambaye ni mwanamke kumwambia siri zangu, never, my BFF is my husband, period. Anaitwa James Kasi anasema kwamba kumekucha kumekucha jamani na makucha yake. Anaitwa Habibi nani anasema kwamba kumekucha. Anaitwa Queen nani anasema kwamba Allah Akbar. Anaitwa Alkam anasema kwamba nashangaa mbona umesema leo ka ushoga jamani, kimeumana. Queen Darleen alitaka kupiga ndele ili ZUCHU jamani asiende mjini, mbona bado mtoto wa watu anamzidi? Ndio maana na mimi nasema kitu hicho kimenistua sana hapa, maana ZUCHU anazidi kuchanja mbuga siku hadi siku. Anaitwa Juna nane huyo anasema kwamba sasa Darleen jamani, unampiga ndele ZUCHU, angalau ungekuwa na kipaji kizuri cha kuimba, lakini huna hata nyota, unampiga ndele mwenzio kwa nini? Anaitwa Umi Aizi anasema kwamba kwa mtaalamu wa jadi ni bebane na swaiba wangu koma. Du. Anaitwa Glory Karim anasema kwamba anasikia hata Isiaka akampata kupitia MASHA LOVE, mji mzito huu. Du. Anaitwa Ainani huyu anasema kwamba mbona mnamuonea Queen Darleen jamani. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Masha mnafiki, sitaki shoga kama Masha, ukijijua kaa mbali. Anaitwa Glory Boniface anasema kwamba tangu watu wajue Darleen hana undugu na Dai, watu wanamwongelea tu vibaya jamani. Da. Anaitwa Kezia anasema kwamba acha tu wapigane ndele, bora sisi haituumi. Anaitwa Lilian nane anasema kwamba ikifika swala la kwenda kwa wataalamu wa jadi, mimi huenda peke yangu na sio heti na shoga sio na nini. Ah, jamani, naona kila mtu ameacha maoni yake hapa kuhusiana na hili swala au hizi tuhuma ambazo Queen Darleen anatuhumiwa nazo za kwenda kwa mtaalamu wa jadi kupiga ndele ili ZUCHU asitoboe au asifanikiwe au asiwe na mafanikio ya kimuziki. Na MASHA LOVE ndo hivyo, inadaiwa kwamba baada ya kugombana naye MASHA LOVE ndo kamwaga ugali pamoja na mboga kupitia kipindi hicho cha ICU kinachostiwa na Maimartha Jesse, Kamanda Mzee Mkavu pamoja na Juma Lokole. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.